Sisi kama sekta ya nishati tulitumia fursa hiyo pia kuandaa kongamano la nishati ambapo tulitaka kuionyesha dunia kuhusu fursa zilizopo za uwekezaji kwenye sekta yetu. Kama unafahamu, moja ya changamoto kubwa sana ya sekta yetu, hasa subsekta ya umeme, sekta ndogo ya umeme, ni kuchelewa au uwekezaji usiotosheleza kwa miaka mingi. Kwa sababu nchi yenye ukubwa kama wetu na inayokuwa kwa kasi ambayo nchi yetu inakuwa na kwa idadi ya watu, kuwa na megawatt 1600 ni aibu kubwa. Au kuwa na mtandao wa usafirishaji umeme tulionao mdogo ni aibu. Kwa hiyo tunataka tulienda kuzungumza na wawekezaji wakubwa, watu wenye uwezo, wenye nia njema ya kuja kufanya kazi na sisi, na kwa upande wa umeme, lakini pia kwa mafuta na gesi. Na tukapata bahati kongamano letu likahudhuriwa na wawekezaji wengi wenye uwezo na wenye nia njema, na tukafanya mazungumzo karibu ya nusu siku, na tumepata interest kubwa sana ya watu wengi kuja nchini kwetu kuwekeza katika maeneo hayo. Kwenye sekta yetu, kwanza tumefanikiwa kurekebisha changamoto kubwa zilizokuwepo kwenye mradi wa Mwalimu Julius Nyerere wa kuzalisha umeme. Na tutakuja kusema huko mbele changamoto zilikuwaje, kwa sababu wacha tu mradi wenyewe, ule mradi una sehemu A, B, C na D. Kuna bwawa, kuna evacuation, yani kuutoa umeme kwenye bwawa kuleta kwa watumiaji, na kwenyewe kuna njia kama 6. Kwa hizi zilikuwa hazijajengwa, sasa hivi tunazijenga. Yani ilikuwa inajengwa bwawa tu. Kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amesema tujenge miundombinu ya kupeleka umeme huu Arusha, Dodoma, Dar es Salaam, Tanga na kwingineko. Ni mradi mkubwa sana wa takriban shilingi dola milioni 800, ambao ni karibu shilingi trilioni ngapi, 1.7 hivi, ambao utahakikisha kwamba umeme unafika kila mara. Kwa hiyo mradi unaenda vizuri, tumesign, wakandarasi wapo, wanaendelea. Kwa hiyo tunaamini kwamba moja ya mafanikio makubwa ni kuhakikisha kwamba mradi ule umesimama kwenye misingi sahihi ya kuweza kufanikiwa. Kwa sababu mafanikio ya mradi wa Julius Nyerere sio kumaliza bwawa, ni umeme kutumika kwa watu. Kwa hilo tumelifanya.